Naam, Ibun Jazari TV imepiga kambi katika viwanja hivi vya Ibun Jazari Secondary School ambapo tunashuhudia mahafali ya 7 ya kidato cha 4 ambapo wanafunzi wamehitimu katika siku hii adhimu na siku ya kukumbukwa. Mbele yangu niko na mmoja kati ya wahitimu wa form 4 katika mwaka huu 2022 ambaye atajitambulisha kwa jina lake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kwa jina?
Naitwa Nabil Juma Musa, ni mhitimu wa kidato cha 4 mwaka 2022.
Naam, Nabil Juma. Katika kituo hiki cha Ibun Jazari leo una graduate kidato cha 4. Umekuwa katika kituo hichi kwa muda gani?
Nimekuwa katika kituo hichi kwa muda miaka 11, yani nimeanza hapa shule ya msingi darasa la kwanza mpaka leo namaliza kidato cha 4 mwaka 2022.
Naam, na katika tuzo zilizotolewa pale nimekuona kama ukiwa ni mmoja katika waliopata tuzo. Sijui ni tuzo ya nini ile uliopewa.
Nimepata tunzo ya somo la sayansi na masomo ya hisabati, ni katika wanafunzi waliofanya vizuri overall, yani katika mwaka mzima.
Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Katika muda wako wote uliokuwepo hapa katika kituo chetu cha Ibun Jazari umebahatika kuhifadhi juzuu ngapi?
Nimebahatika kuhifadhi juzu 20.
Naam, Nabil Juma, una usia gani ambao unaweza ukautoa kwa wadogo zako ambao wanabaki kwa form 3 kurudi nyuma?
Kikubwa ni kupambana tu na kutokata tamaa, wapambane sana kwa sababu maisha ya kusoma si maisha ya kula bata, ni unatakiwa usome sana, kujitahidi, kufanya kila jambo, ufaulu katika masomo yako.
Sawa, nikushukuru sana Nabil.
Asante sana.
Baada ya kuwa tumefanya mazungumzo na wahitimu wa kidato cha 4 wa kiume, sasa tupo kwa upande wa watoto wa kike ambapo nako kuna mambo mazuri kabisa na matamu. Mbele yangu kuna vijana kadhaa ambao wapo hapa kwa niaba ya wengine wengi. Hawa wote unaoona hapa ni vijana ambao wamehifadhi juzuu 30. Sasa tuwatambue kwa majina yao alafu tupate mawili matatu kutoka kwao. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa jina?
Kwa majina naitwa Hindu Khamis Salum.
Hindu Hamisi Salum. Umekuwa katika kituo hiki cha Ibun Jazari kwa muda gani?
Nimekuwa katika kituo hiki cha Ibun Jazari kwa kipindi cha miaka 4.
Kipindi cha miaka 4 peke yake. Kwa maana umeanzia darasa gani au level gani katika kituo hiki?
Nimeanzia level ya darasa la 6 na mpaka sasa hivi nimemaliza form 4. Kwa hiyo kujumlisha ni miaka kama 6.
Katika kipindi chochote cha miaka 6 una jambo gani ambalo unajivunia katika uwepo wako katika hichi kituo cha Ibun Jazari?
Katika kipindi cha miaka 6 najivunia kwamba nimehifadhi Qur'ani msaafu wote, nimeshiriki mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano ya Dubai na nimeshika nafasi nzuri, alhamdulillah rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii, kunichagua kuhifadhi kitabu chake kitukufu, alhamdulillah.
Naam, pamoja na kufanya vizuri katika upande wa Qur'ani, nimekuona pale katika watu waliokwenda kupokea tuzo. Ni tuzo gani ambayo kuwa umeipata?
Nimepata tuzo ya somo la physics, pia nimepata tuzo ya Qur'ani kumaliza msaafu mzima.
Hii ndio kusema kwamba si kuwa wewe ni mahiri katika upande wa Qur'ani peke yake, sio?
Ndio.
Una ujumbe gani ambao unautoa kwa watu ambao wao wana mtazamo hasi na mtu kama wewe ambaye unafanya vizuri kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu, lakini pia unafanya vizuri katika masomo ya shuleni?
Na hapa ujumbe wale ambao wanaona jambo hili haliwezekani kwamba kusoma Qur'ani na kuchanganya pia na masomo mengine kama physics, biology inakuwa haiwezekani. Hilo ni jambo ambalo ni fikra ambazo sio nzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba wale wanaohifadhi Qur'ani atanyanyua katika daraja kubwa.
Yarfa'illahu alladhina amanu minkum.
Kwa hiyo Qur'ani, mtu anaposoma Qur'ani na akisoma katika masomo mengine, Mungu anakuwa anamnyanyua na anamuongoza katika njia iliyonyooka.
Naam, Bibi Hindu, nikushukuru sana kwa muda wako na inshallah Allah akujalie kila la kheri katika hatua zingine zinazoendelea za kielimu.
Na mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV, bado tungali na wengine katika wachache. Hawa ni wachache katika wengi ambao wamehitimisha juzuu 30 za Qur'ani katika muda wao ambao walikuwepo na sisi hapa katika kituo cha Ibun Jazar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina?
Muzna Saidi Yasin.
Naam, Muzne, umehifadhi juzuu 30. Unaweza ukatuelezea ni namna gani hafidhi wa Qur'ani ambaye anasoma na masomo mengine anatakiwa kuishi ili ile Qur'ani isimtoke?
Anatakiwa kuishi kulingana na muda wake atakapopangilia ili kuweza kukidhi muda wake katika mambo ya Qur'an na katika mambo ya shule.
Kwa hiyo mchawi ni muda tu. Sasa kuna watu wao wana fikra kwamba kuchanganya hivi vitu viwili ni kitu ambacho hakiwezekani. Wewe unawaambia nini hawa watu?
Ni kitu ambacho kinawezekana kulingana na mwenyewe ulivyojipangilia katika maisha yako, utawezaje kufanya mambo yako ili yaende katika mpangilio mzuri.
Naam, Muzne, nikutakie kila la kheri katika level zinazofuata za kielimu. Naamini form 4 sio mwisho.
Kweli kabisa, nashukuru Mungu anatujalia tutaweza kufanikiwa huko mbeleni na ninyi pia mnaweza kujifunzia elimu hii.
Amina, amina. Nikushukuru sana. Naam, tunaye hafidhu mwingine wa Qur'ani ambaye atajitambulisha kwa jina. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina?
Kwa majina naitwa Rabia Abdallah Kasim, nimemaliza kidato cha 4 mwaka 2022.
Naam, Rabia, ni changamoto gani ambayo mtu akiwa amehifadhi Qur'ani alafu anasoma masomo mengine ya shule anaipitia?
Kwa upande wa changamoto, kwanza hamna changamoto. Maana hafidha yoyote hawezi kufeli shule. Ukihifadhi Qur'an lazima shule uwe vizuri pia.
Kwa hiyo wale watu wenye dhana hii tunasema kwamba wapo katika dhana potofu.
Ndiyo.
Una ujumbe gani kwao?
Ujumbe ndio kwa nao, ili kuhifadhi Qur'an kwanza unatakiwa uipende, uifanyie kazi ndio utahifadhi.
Je, katika kipindi hiki chote umeshawahi kushiriki mashindano yoyote makubwa?
Kupanda mashindano, nimesha kushiriki mashindano ya dunia mwaka 2022. Nimeshiriki kuwakilisha Tanzania katika nchi ya Misri, Egypt.
Ukiwa kidato cha ngapi?
Nikiwa kidato cha 3.
Aha, kwa hiyo kumbe umetoka katika mipaka ya nchi, umeenda kushindana na watu wengine huko mbele duniani kwenye Qur'an.
Ndio.
Naam. Tupatie kidogo ma tayassara min alqur'ani katika ulichohifadhi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqal arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'alal 'arshi istawa. Sadaqallahul azim.
Rabia, nikutakie kila la kheri katika level zinazofuata za Qur'ani na uende ukapeperushe bendera vizuri katika vyuo huko.
Amin. Amin.
Nikutakie kila la kheri. Naam, mpenzi mtazamaji wa Ibun Jazar TV, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha tukio letu la leo ambayo ni mahafali ya 7 ya kuhitimu kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Ibun Jazar inayopatikana Vikindu katika kitongoji cha Picha ya Ndege. Wako mtangazaji ni Omar John OJ. Nikusii tu usikose kufuatilia kurasa zetu katika mitandao ya kijamii ya Twitter, Facebook. Pia usikose kusubscribe channel ya Ibun Jazar TV ambayo inapatikana katika YouTube. Shukran sana, endelea kuifuatilia Ibun Jazar.